Kwanza mic kwanza, mmepandisha sana wazee wangu.
Alafu na wewe utulie.
Nadhani imeeleweka hiyo.
Tulieni kwanza.
Sasa hiyo nadhani imeshaeleweka. Kama mna swali lingine tofauti na mambo ya BASATA mtauliza, lakini kama ni issue ya BASATA bado wana uwezo kuitolea maamuzi, ni kuongelea ni BASATA wenyewe kwa mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi sijaambiwa chochote.
Yako mengi.
Unaelewa?
Mazungumzo yenu yalikuwa
So siwezi kuzungumzia mazungumzo ya kikao cha ndani nije niongee hapa, haiwezekani. So cha msingi na cha muhimu, BASATA wanao maafisa habari wao na kila kitu, wao ndo wana mamlaka, sababu mpaka sasa hivi bado wao ndo wana mamlaka ya kuongea kuhusiana na swala hili.
Lakini kuna chanzo ambacho pia wamekuitia, I think watakuwa wamekwambia ndani mule.
Vyanzo ni vingi, chanzo sio kimoja. Nikianza kuvitaja hapa nitamaliza na nini. Na mimi sasa hivi nimeitwa Central, naenda Central Police kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka mengine. So kama tunaweza twendeni Central kule sasa ndio kuna kujimimina huku BASATA tuachie wazee. BASATA tuachie wazee wenyewe.
Na Central umeitiwa nini Baba Levo?
Central ni mambo nimeambiwa tumeshtakiwa na mambo ya Harmonize. Adhabu imeanzia kwangu, lakini wamesema wana listi ndefu. Na mimi nimewaambia wapo wasanii huko, wengine wamevua nguo, wengine wamefanyaje. Sasa mkiniadhibu mimi mkawaacha hao wengine, ina maana tafsiri yake ni kwamba itakuwa kama vile mnabagua, lakini kwa sababu wameshasema wenyewe hawataki mchezo, naamini kila mtu atavuna kile alichokipanda. Waliotengeneza kiki, kila adhabu ya kiki itaendana na kiki. Na nachowashukuru na nazidi kuwaomba radhi wote ambao nitakuwa niliwakera kutokana na wimbo ule, lakini pia niwaombe radhi BASATA, uongozi mzima wa BASATA, na sintorudia, nyimbo zangu zote zitakuwa zinapitia BASATA kabla ya kutoka. Lakini pia una swali lingine la kuongeza?
Nataka niulize huu wimbo umeukijua, lakini iko mtandaoni. Alafu lingine pia unaomba msamaha wote uliokosea au unamuomba msamaha Harmonize?
Harmonize sijamtaja mle kwenye wimbo. Wimbo haumuhusu Harmonize kabisa.
Kwa hebu wataje unaomba msamaha.
Namuomba wote ambao walikereka, mashabiki walokereka na wimbo ule, lakini hasa naiomba msamaha BASATA kwa sababu kosa langu nimekwambia, kosa niloshtakiwa nalo ni kutopeleka wimbo BASATA kabla ya kuutoa. Lakini hoja ya kwamba kuna mtu amekashifiwa mle, hamna hoja hiyo, sijakutana nao BASATA. Yes.
Kukaa mtandaoni mpaka sasa hivi
Na ina maana barua nimeipata sasa hivi, ina maana baada ya kumaliza press hii, kwa sababu kumbuka mimi nafanya kazi na kampuni ya Kenya ambayo ndio inasambaza nyimbo yangu, ambayo ndio inamiliki YouTube channel yangu. Kwa hiyo ni wao kazi yao watakayoifanya kwenda kuiondoa, aidha kuiondoa Tanzania, isionekane Tanzania, ili wao waweze kuendelea nao na biashara nao huko walipo.
mahakamani Central.
Central, kesi ya Central inahusiana na kwamba nilisambaza picha za utupu za mtu ambazo mimi sikufanya. Kwa hiyo nasubiria niende mahakamani nikashinde ili nidai fidia kwa kunizalisha, kwa sababu ukinitangaza hivyo mimi ni ambassador wa makampuni kama hivi, unanichafulia jina. Umeelewa vizuri? So for me nasubiria nipelekwe mahakamani ili nikashinde, baada ya hapo nifungue fidia ya kunidhalilisha sababu sikusambaza picha.
Na umeambiwa unaenda mahakamani leo.
Mimi ndo nataka mahakamani. So na ukishapeleka kesi polisi lazima ifike mahakamani. Hatumalizani, sitaki kumalizana naye. Sitaki kumalizana naye. Nataka twende mahakamani, aende akanionyeshe sehemu ambapo mimi nilisambaza hiyo picha yake ambayo akiwa yuko utupu.
Nani?
Harmonize ndo katushtaki.
Fidia yako ni kama kiasi gani hivi?
Yaani nadhani itakuwa ni bilioni 6. Itakuwa ni bilioni 6 kwa sababu unajua nafanya kazi na kampuni kama Sokabet. Wakija kuterminate mkataba kama Baba Levo unasambaza picha za watu na nini na nini na nini, unaribia kazi zangu kwa Sokabet, my dream team. Kwa sababu ya uhanango wako. Can't do that. Uongo bwana ndugu yangu Stamina. Hawa watu wananiamini, kampuni kubwa, Waturuki, wazungu na ndugu yangu yuko hapa wamepiga mapande, wana support game yangu na kila kitu. We need to talk about Sokabet only. So about Kiki. Yes, we are here. Boss, I know you don't understand Swahili very well. I talk with people. I'm an ambassador with the Sokabet. So no, I cannot give chance anybody to disturb me in my game, my music, because if you disturb me, you disturb my company. Yes, yeah, that is.
Okay, wewe unawaambia nini wasanii wafanye?
Mzungu ameelewa.
Unawaambia nini wasanii wafanye?
Kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni serious.
Lakini vinajitengeneza, vinabadilika, vinakuwa ni kiki. Lakini kuna watu wanatengeneza kiki kama kiki vya kawaida. Kwa mfano, mtu kuvua nguo, hiyo ni kiki au ni serious? Na lazima azibiwe na BASATA. Hawezi kumwacha wale wazee. Kwa nini? Jinsi nilivyoona wale wazee hawataki mchezo. Haisaidii. Haisaidii. Haisaidii kwa sababu alafu kitu kingine niwaambie tu wasanii.